Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kime happen ni kwamba kadri ya siku zinavyozidi kwenda bwana, mambo yanazidi kuwa mazuri kwa upande wa Harmonize Konde Boy. Ni kwamba Harmonize bwana anazidi kufanya poa katika chati tofauti tofauti hapa Tanzania. Ni kwamba kila unapopita sasa hivi of course Harmonize anaendelea kufanya vizuri na ngoma ambazo amekuwa akizirelease kadri ya siku zinavyozidi kwenda, lakini pia vile vile ni kwamba kuna baadhi ya chart ambazo Harmonize amekuwa untouchable, yani kuna baadhi ya sehemu ambazo Harmonize amekuwa hagusiki, hashikiki hata kidogo. Ni kwamba track zake zimekuwa zinafanya vizuri kupitiliza kiasi kwamba kadri yani mambo hayabadiliki kidogo kwa upande wake. Sasa kitu ambacho kime happen bwana ni kwamba huu ni mwezi mwingine tena tunaingia, huu ni mwezi Novemba na mwezi Oktoba umeshapita. Sasa kuna listi ya the way ambavyo baadhi ya wasanii wameperform katika chati tofauti tofauti hapa Tanzania kwa sasa hivi. Na moja kwa moja hapa bila kupotezea wakati bwana, nilikuwa nataka nikutajie baadhi ya wasanii ambao wamefanya vizuri zaidi na ngoma ambazo sasa hivi zinakimbiza. Naweza kusema hivyo kwamba nataka nikuelezee pia baadhi ya ngoma ambazo zinakimbiza kwa sasa hivi katika platform tofauti tofauti hapa Tanzania na hata nje ya Tanzania, kwa sababu hii issue bwana sio kwamba labda ni ndani tu ya Tanzania, ni kwamba hata huko nje ya Tanzania bwana kuna baadhi ya wasanii kutoka hapa hapa Bongo bado wanafanya poa sana na baadhi ya ngoma zao ambazo wamekuwa wakiziachia kadri ya siku zinavyozidi kwenda. So moja kwa moja hapa nataka nikuelezee kuanzia platform tofauti tofauti kama vile YouTube, Boomplay na sehemu nyingine kibao. Moja kwa moja bila kupoteza time ni kwamba kwenye upande wa YouTube, sorry, kwenye upande wa Boomplay sasa hivi ndani ya wiki hii ya mwisho, wiki ya mwezi Oktoba, ni kwamba wasanii ambao wamekuwa streamed zaidi, ni kwamba kuna list hapa ya wasanii 6 ambao wamekuwa streamed zaidi kwa mwezi Oktoba kutoka hapa Tanzania. Ni kwamba namba 6 ni Loni Boy, namba 5 ni Mbosso, namba 4 ni Alikiba. Mbosso kutoka WCB amekamata namba 5, namba 4 ni Alikiba, alafu namba 3 ni Diamond Platnumz, namba 2 ni Zuchu. Of course Zuchu lazima awepo katika hii list na afanye vizuri zaidi kutokana na kwamba Zuchu amekuwa akiachia ngoma mfululizo sasa hivi, so amekamata namba 2 kwenye wasanii ambao wamekuwa streamed zaidi kwenye upande wa platform ya Boomplay. Lakini namba 1 si mwingine bwana ni Harmonize Konde Boy. Harmonize bwana amekamata namba 1 katika list ya wasanii ambao wamekuwa streamed zaidi kwa mwezi uliopita. Basi moja kwa moja Harmonize amekamata namba 1 kwa upande wa Boomplay. Lakini kwa sasa hivi hapa ni kwamba track ambazo zinafanya vizuri zaidi YouTube bwana pia vile vile zimetoka listi hapa ya ngoma ambazo zinafanya vizuri zaidi YouTube kwa sasa, yani ngoma 10, ambapo hapa bwana kuna ngoma inaitwa Binti wa Imani ambayo hapa ni Ambwene, huyu ni Ambwene Mwasongwe amekamata namba 10 kwenye upande wa YouTube. Alafu namba 9 si mwingine bali ni Zuchu, ngoma yake inakwenda kwa jina la Shika, moja kati ya ngoma kali sana. Zuchu kutoka WCB na represent amekamata namba 9 katika platform ya YouTube kwa wasanii ambao wanakimbiza zaidi kwa sasa hivi. Lakini namba 8 si mwingine bali ni Nay wa Mitego, yeye amekamata namba 8 na ngoma yake inakwenda kwa jina la Mamlaka. Ngoma ya Mamlaka ndio ngoma ambayo katika top 10 ya ngoma ambazo zinafanya vizuri sasa hivi hapa Tanzania kwenye platform ya YouTube, basi ngoma hiyo ya Mamlaka ya Nay wa Mitego imekamata namba 8. Namba 7 ni I Don't Care ya Darasa. Yeah, of course hii obviously ni moja kati ya track kali sana, na Darasa ni moja kati ya wasanii wa hip hop kwa sasa hivi ambao wanafanya vizuri mno. Yani Darasa kiukweli katika wasanii ambao wamejipanga na wamejipata, basi Darasa tunaweza kusema kwamba ni moja kati ya wasanii ambao siku hizi kila akitoa ngoma of course inakuwa ni banger. So I Don't Care ya Darasa imekamata namba 7 katika ngoma kali ambazo zinakimbiza huko YouTube kwa mwezi uliopita huu, nazungumzia mwezi Oktoba. Okay, ukiachana na I Don't Care ya Darasa, namba 6 ni ngoma ya Mimi Mars ambayo ameshirikiana na Nandy, ngoma inakwenda kwa jina la Pole. Of course, namba 5 ya Mimi Mars amerudi tena kivingine bwana katika game ya muziki wa Bongo Flava, na tunafahamu kabisa kwamba Mimi Mars bwana alikuwa yuko kimya kidogo kwa sababu tulikuwa tumeshazoea kumuona kwenye tamthilia. Alikuwa amejikita zaidi kwenye swala hilo la uigizaji kwa sababu huyu dada ni multi talented, yani ana vipaji vingi. Sio kwamba ni mtu ambaye labda anategemea kipaji kimoja, hapana. Ni msanii ambaye ana vipaji vingi. Kwa hiyo tunamuona anafanya vizuri pia katika upande wa tamthilia, lakini at the same time pia tunamuona Akiwa anafanya mziki na ngoma zinakwenda kama hivi. Ngoma yake ambayo ameshirikiana na Nandy inakwenda kwa jina la Pole inakimbiza namba 6 huko YouTube. Lakini namba 5 ni ngoma ya Alikiba na Tommy Flavour inakwenda kwa jina la Huku. Hawa ni Kings Music wamerepresent hapo namba 5. Wamekamata Alikiba na Tommy Flavour, ngoma yao inakwenda kwa jina la Huku. Lakini ukiachana na ngoma hiyo ya Alikiba na Tommy Flavour bwana, kuna track nyingine hapa namba 4 ni ngoma inaitwa Shisha ambayo amefanya Marioo, ambayo ameshirikiana na mkongwe wa mziki huu hapa wa Bongo Flava, si mwingine bali ni Mr Nice. Bwana ni kwamba Mr Nice ameshirikishwa na Marioo, ngoma inakwenda kwa jina la Shisha. Ni moja kati ya ngoma ambazo zina trend sana, of course ina trend mpaka huu iko YouTube ikiwa imekamata namba 4 kwenye upande wa music hapa Bongo. Namba 3 ni ngoma ya Chino Kid, Chino Wanaman, ana ngoma yake inakwenda kwa jina la Change Vibe. Sasa hii ngoma ya Chino bwana amefanya na Stamina, moja kati ya track ambazo zimetoka hivi karibuni, yani very recently, na ni ngoma ambayo inafanya vizuri sana kwa sasa hivi. Namba 2 ni ngoma ya Harmonize Konde Boy inakwenda kwa jina la Sijalewa. Of course hii ni ngoma ambayo pia imetoka hivi karibuni na mpaka sasa hivi tayari imekamata trending namba 2 huko YouTube kwa mwezi uliopita, na mpaka sasa hivi bado inafanya vizuri sana ikiwa na views wengi zaidi hata ya hii ngoma ya Mbosso. Lakini kwa upande huo ni kwamba Harmonize ametoa kama video lyrics video vision, hajatoa official music video. Umeona bwana, ngoma inakwenda kwa jina la Sijalewa. Ukiachana Sijalewa bwana, ni kwamba kuna ngoma namba 1 on trending sasa hivi ni ngoma ya msanii kutoka WCB, huyu hapa si mwingine bali ni Mbosso Khan. Ngoma yake inakwenda kwa jina la Selemani, na kadri ya siku zinavyozidi kwenda, Mbosso anavyozidi kufanya vihoja jukwaani wakati ana perform, basi ngoma hii inazidi kugain popularity kwa ujumla. So Selemani imekamata namba 1 mpaka sasa hivi huko YouTube. Okay, tukija kwenye chati za album ni kwamba kwa kila mwezi waga pia tunafuatilia, okay, kwa sasa hivi ni albamu ipi ambayo inafanya vizuri mwezi huu. Basi kwa mwezi uliopita, mwezi Oktoba, tumefuatilia tuweze kuona kwamba album zipi ambazo zinafanya poa hapa Tanzania kwa ujumla kwenye upande wa Boomplay, kwa sababu Boomplay ndio moja kati ya platform ambazo ni moja kati ya streaming platform ambazo Watanzania wengi sana wanazitumia, na huku hakunaga janja janja mambo ya kununua views kama YouTube. Huku Boomplay hayo mambo hakuna, ni mwendo wa haki bini haki, yani ulichovuna ndo unachopanda, ulichopanda ndo utachovuna. Sasa kwenye upande wa Boomplay bwana, ni kwamba album ambazo zinafanya vizuri huko Boomplay ni album ya Harmonize na kwenda kwa jina la High School ikiwa imekamata namba 6. Alafu kuna namba 5 ni album ya Barnaba Classic, ambapo album ya Barnaba bwana tunaijua kabisa inafahamika kwa jina la LSD, yani Love Sound Different. Hivyo ndivyo ilivyo hiyo ngoma inakamata, hiyo album inakamata namba 5. Namba 4 inaitwa Formula. Hii ni album ya Fally Ipupa, ni moja kati ya album ambazo zinasikilizwa sana na Watanzania hapa kupitia Boomplay, imekamata namba 4. Namba 3 ni EP ya Mbosso inakwenda kwa jina la Khan. Hiyo pia ni moja kati ya album ambazo zinasikilizwa katika category ya album hiyo, nayo pia imeingia kwamba ni moja kati ya album ambazo zinasikilizwa zaidi hapa Tanzania kutoka katika platform hiyo ya Boomplay. Lakini ukiachana na hiyo pia vile vile hapa kuna album inakwenda kwa jina la Timeless. Hii imekamata namba 2. Hii ni album ya msanii maarufu sana kutoka Nigeria, magharibi mwa Afrika. Huyu hapa si mwingine bali ni Davido. So Davido bwana amekamata namba 2 na albamu yake ya Timeless ikiwa inabenga kama vile Unavailable. Ni moja kati ya track ambazo zimeifanya albamu hii iweze kuperuka zaidi kimataifa. Tukamwona mpaka Chris Brown akiwa anafanya dance challenge ya hiyo ngoma. So Davido amekamata namba 2 na albamu yake ya Timeless. Kwa hapa Tanzania ni kwamba Davido amekuja kukimbiza vile vile. So ukija kwenye namba 1 ni Made for Us, album ya mtu mzima Harmonize Konde Boy. So hii bwana ni kwa muda kama wa zaidi ya miezi 6 mfululizo ni kwamba Harmonize anakimbiza, amekamata namba 1, kwamba ametoa album bora tokea ilivyotoka mpaka sasa hivi. Albamu hii bwana imekuwa imeshikilia nafasi hiyo ya kwanza mpaka leo hii. Album inakwenda kwa jina la Made for Us. Ukiachana hiyo pia vile vile nyimbo ambazo zinasikilizwa zaidi kwa wiki nzima. Bwana hizi bwana ni ngoma ambazo zinasikilizwa zaidi kwa ndani ya wiki hapa Tanzania. Ngoma ambazo zinasikilizwa zaidi ni Christina Shusho ambaye ameshirikiana na Zabron, lakini pia vile vile hiyo ni namba 10. Namba 9 ni Mark Lon na G Nako pamoja na Chino inaitwa Koma. Namba 8 ni ya Moto Band inaitwa Zoo. Hapa kuna namba 7 ni Robbie Vibe inaitwa Tamu. Namba 7, namba 6 huyu hapa ni Fina akiwa ameshirikiana na African Papi inaitwa Nikupende. Mocco Genius inaitwa Minawe. Huyu amekamata Namba 5. Namba 4 ni Lina inaitwa Moyo. Namba 3 ni Lina na Stamina inaitwa Sikumbuki. Na namba 2 ni Tundaman inaitwa Sabrina, na namba 1 ni Harmonize inaitwa Sijalewa. So hizo ni track ambazo zimekuwa zikisikilizwa sana kwa wiki ya mwisho kabisa ya mwezi Oktoba. Haya, tukija kwenye listi nyingine hapa ni kwa upande wa YouTube huko Namibia, ni kwamba nataka nikuletea hapa trending za YouTube huko Namibia ili ujue pia vile vile kwamba kwenye upande wa Namibia bwana huko na habari ambazo zimetufikia sasa hivi ni kwamba tayari Harmonize ameshampindua Mbosso. Mpaka sasa hivi ni kwamba Harmonize ngoma yake huko YouTube ndio ina trend namba 1, Mbosso imeshuka iko namba 2, Selemani ya Mbosso iko namba 2, namba 1 ni ngoma ya Harmonize inaitwa Sijalewa. Unaona bwana eh? Hizo ni habari ambazo zimetufikia sasa hivi hapa wakati tuna record. Basi moja kwa moja tukapatiwa hizo habari hapa Trend TV kwamba tayari ngoma ya Harmonize inakimbiza namba 1. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, lakini ngoma hiyo hiyo ni kwamba pia vile vile huyo huyo Harmonize mpaka sasa hivi bado anaendelea kufanya vizuri sana na ngoma yake ya Single Again huko Namibia bado ina trend. Huwezi amini bwana, hiyo ngoma iko namba 10 on trending huko Namibia. Kitu ambacho pia vile vile kimewaacha watu wengi sana mdomo wazi kuona kwamba Konde mpaka sasa hivi bado anakimbiza huko Namibia. Lakini pia vile vile kwenye upande wa Apple Music ni kwamba Harmonize anakimbiza namba 19 kwa upande wa Afrika nzima. Namba 1 anakimbiza Burna Boy, ngoma inakwenda kwa jina la City Boys. So hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Ukiwa kama mdau tafadhali unaweza kutokea maoni yako katika comment section, na sisi tutakuwa hatuna hiana, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona. Lakini pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.